Sijui kama Diamond Platnumz ndiye ambaye atashushiwa lawama zote katika hili au atashushiwa Tanasha Donna au Zuchu, lakini ngoja nikuweke sawa hapa, na pengine utakuja kuwa na maoni yako kuhusiana na hili ambalo mpaka sasa hivi lipo na linaendelea na linaweza kuwa kubwa zaidi pale Wasafi baada ya ujio wa Tanasha Donna, Zuchu akiwepo pale, na tunafahamu hawa watu ni wakina nani. Lakini kabla sijakupa hii story ambayo inaweza kukushangaza, lakini pia majibu huenda yakawa ni ya kuumiza kwa upande mmoja, naomba nikukumbushe stories na updates nyingi sana za mastaa ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So cha kufanya, kama ulikuwa bado hauja subscribe, tazama chini ya hii video hapa kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho naenda kushare hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze tu moja kwa moja. So tunafahamu Zuchu sasa hivi na Tanasha Donna ni kama vile tunaweza tukasema washikaji, kwa sababu wakati Zuchu amejifungua Tanasha alikuja akampa hai na vitu kama hivyo. Lakini tunakumbuka na tunafahamu kweli kwamba Tanasha Donna aliwahi kuwa mpenzi ama mke wa Diamond Platnumz, wakazaa na mtoto ambaye ni Nasibu JR, and this time Zuchu pia ana mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo manake hawa wote ni watu ambao wanamjua Diamond kiundani kabisa. Lakini ukiangalia kati ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna utakuja kufahamu kwamba kipenzi cha familia ya Diamond, ukimtoa Diamond mwenyewe kwanza, utakuja kufahamu kwamba ni Tanasha Donna. So ujio wa Tanasha unaweza usiwe shida sana kwa nyumbani pale kwa Mama Dangote, lakini ishu kubwa inakuja kubakia hapa moja, kwamba kama ikaja kutokea, maanake kwanza kabisa mpaka Tanasha anakuja pale nyumbani, it means hakuna ugomvi kati ya Tanasha na Diamond, isipokuwa tu waliachana. I don't know kama Tanasha na mpenzi sasa hivi, lakini kitu ambacho kinaleta wasiwasi ni kwamba hivi, kwa mfano ikaja kutokea familia ya Diamond Platnumz ikaweka masharti haya mazito ambayo bila shaka tunaelewa kwamba ukimzungumzia Zuchu na Tanasha, most wanted girl, most wanted wife kwa upande wa Diamond pale ambaye anakubalika na familia ni Tanasha Donna, ukiachana na Zuchu. Sasa ikaja kutokea familia ikasema kwamba Zuchu ukitaka kukubali itabidi bwana uruhusu Tanasha bwana, sisi tunamkubali ni familia, kwa hiyo aendelee kwa mke wa Diamond, alafu na wewe pia uendelee kwa mke wa Diamond, hapo tutakuwa unyama. Unadhani ili bomu litaenda kulipuka kwa Zuchu? Yaani hii itakuwa ni taarifa mbaya kwa Zuchu na maisha yataenda kuwa magumu kwa Zuchu, au ndio tuseme kwamba kila kitu kitaenda vizuri tu na hakutokuwa na lolote zaidi, furaha itaweza kukithiri kwa sababu Zuchu atazidi kupendwa na familia kutokana na baada ya kukubali Tanasha Donna aweze kuwa pati ya familia ya Mama Dangote. Hili ni swali ambalo nimeona pia kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba kama Tanasha anaenda pale kipindi hiki ambacho Zuchu amejifungua, it means lolote linaweza likatokea. So vipi kama ikatokea Tanasha akawa tena amerudiana na Diamond, at the same time tunafahamu yule ni Muislamu, at the same time Zuchu pia akawepo pale, inaweza ikapelekea maisha kuwa magumu zaidi kwa upande wa Zuchu, au pengine ndio itakuwa ni mwiba mchungu kwa Zuchu, mambo yatazidi kuharibika zaidi. Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.